Oswald Mwangumbe, katibu wa siasa na uenezi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Rungwe.
Serikali ilianza kwa vipande tofauti. Kipande cha kwanza kilishajengwa kilomita 10 pale Ruangwa mjini, lakini baada ya hapo serikali ikaweka tena fedha kiasi kujenga kilomita zingine 17, na kilomita 10 za mwanzo kuanzia pale Tulieni mpaka Bambo, lakini pia imekamilisha daraja mpaka linakuja upande wa pili, na wote tumeona bado kuweka mikono, nafikiri mpaka mwezi wa pili mwanzoni tutakuwa tumeshakamilisha kipande chote.
Nataka kutoa maoni yangu kama mwanachama na mjumbe mkuu wa CCM Taifa kuelekea mkutano mkuu wa CCM wa Taifa tunatarajia kufanya tarehe 7 na tarehe 8. Kimsingi mkutano wa CCM wa Taifa ni mkutano wa kikanuni, lakini moja ya kazi kubwa tunayokwenda kuifanya ni kuchagua wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa, yaani waneki. Maoni yangu, huko uvumi na tetesi, na kimsingi sisi wajumbe tunapata message nyingi kutoka watu wanaotarajia kuwa ni wagombea wa nafasi hizo za uneki.
Lakini kuna kipande kingine kiko upande wa Tukuyu kilomita 7 ambayo na yenyewe iko kwenye hatua za mwisho. Sasa kilikuwa kimebaki ni kipande cha katikati baada ya daraja Mbamba kwenda mpaka pale kati kilomita 16, lakini pia upande wa Tukuyu kutoka Matumba kwenda mpaka Ruangwa kilomita 38.
Miongoni mwao wako mawaziri wa serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan. Maoni yangu,
Serikali pia imeidhinishwa hizo kilomita 56 zote kwa kiwango cha lami.
mawaziri wetu walioteuliwa na rais kumsaidia upande wa serikali wangebaki na nafasi hizo hizo za kumshauri rais, lakini badala yake wako watu waliojitokeza kuwania nafasi hizo kwa maana ya uneki wa CCM Taifa.
Kwa ili nao wenyewe yote, yani yote kuanzia leo tenda inatangazwa tunakamilisha mzunguko mzima kuanzia Matumba, Bambo mpaka Tukuyu. Lakini cha kipekee tu mheshimiwa, labda nigusie, ulisema
Mawaziri kwa nafasi zao ndio washauri wakuu wa Mheshimiwa Rais kwenye nafasi ya serikali, lakini wanataka pia kuwa washauri wa rais kupitia kwenye chama, kitu ambacho kinakuwa na mgongano.
tayari tumeshasogeza kwenye huu mradi. Mwanzoni ulikuwa unaendelea tumeandika andiko, fedha barabara mpaka eneo la Mbambo mjini mpaka Tukuyu mpaka
Mawaziri ndio watekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi chini ya rais wetu Samia Suluhu Hassan. Kwa hivyo walipaswa kuruhusu maoni mengine kwa wajumbe wa halmashauri kuu watakaotokana na chama mbali ya kuwa mawaziri.
Jamani, makofi mengi sana hiyo.
Kama lengo lao ni kupata wawakilishi kwenye halmashauri ya taifa, bunge letu nao taratibu kupitia kwenye party caucus, wako waneki wanaoteuliwa kupitia bungeni au wanaochaguliwa kupitia kwenye bunge lao, ambao kimsingi wanaingia kwa nafasi zao kwenye halmashauri kuu, wanawakilisha mawazo ya wabunge wetu.
Kwani wangapi tunatoka Mbamba? Wote hapa tunatoka Mbamba. Chama cha Mbamba Kwa hiyo hii Kwa hiyo
Lakini pia ukiachana na hilo, tunaye spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye kwa nafasi yake ni mneki lakini mjumbe wa kamati kuu. Hawa wanatosha kuwawakilisha kwenye halmashauri kuu ya taifa. Si busara sana kuona waziri ambaye ni mtekelezaji wa ilani chini ya rais wetu, alafu wakati huo huo anataka aje kwenye chama amshauri rais tena. Mimi nadhani kwa kuwa chama chetu kinao watu wengi sana, wangeacha hizo nafasi zichukuliwe na watu wengine, watosheke na nafasi moja hiyo ya uwaziri ya kumwakilisha rais kwenye utekelezaji wa ilani kwa maana ya serikali. Lakini kwenye chama waruhusu watu wengine watoe mawazo mbadala, kwa sababu lengo letu ni kujenga chama kimoja, serikali moja. Wao baki na waziri, lakini huku kwenye halmashauri kuu tupate watu wengine ambao watoa mawazo mbadala ya kuishauri serikali yetu katika yale mambo ambayo rais anafanya, na wao mawaziri ndio washauri wake kwenye serikali yetu. Halmashauri kuu kimsingi ni chombo kikubwa sana kwenye chama chetu. Kazi yake kubwa ni kusimamia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi na kufuatilia yale ambayo chama chetu kwenye uchaguzi tuliyaahidi, ambao kimsingi wanaotekeleza ni serikali chini ya rais wetu, na mawaziri ndio wasaidizi wake kwa shughuli za kila siku. Kwa hivyo si busara wao wanaotekeleza alafu wao wawe washauri wa rais kwenye chama chetu. Kwa wao wanapaswa kubaki na nafasi moja hiyo ya kumshauri rais na kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, ili CCM kupitia watu wake wengine ichukue jukumu la kuwashauri pale wanapodhani kwamba wanakwenda hawaendi sawa, lakini hawezi kushauri rais huku kwenye serikali afu wao wenyewe wajibike mwamvuli wa chama kwenda kumshauri rais tena. Maana yake hapa katikati ni kama kuna jambo lao binafsi ambalo chama chetu tunafikia tulijui. Hayo ni maoni yangu kama chama cha Mapinduzi na mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa kupitia nafasi yangu ya uenezi.